Karibu darasani Kumekucha, karibu ujifunze hizi ishara ambazo zitakufanya wewe ujue safari unayokwenda usiitarajie kama wewe ambavyo umepanga akilini mwako. Yaani ujue kabisa hiyo safari ambayo unakwenda basi inaweza isiwe nzuri kama ambavyo wewe ulipanga. Na kama ni mara yako ya kwanza kututembelea hapa, hakikisha unabonyeza alama ya neno subscribe, lakini pia una like, una comment, una share na wengine waweze kujifunza madarasa ambayo nimekuwa nikiweka hapa kila siku ama kila wakati. Kwanza, kila binadamu ameumbwa na nguvu ndani yake. Na nguvu ambayo unaizungumzia hapa ni nguvu ile ya kiroho, ile nguvu ambayo inakufanya wewe uwe unapumua mpaka siku hii ya leo, na unaweza kusikiliza hili darasa hapa ambalo nakufundisha sasa. Usipuuze. Mara nyingi sana huwa hatutaki kujisikiliza, tunapenda kusikiliza watu wengine ama tunapenda kupata ushauri kutoka kwa ndugu jamaa na marafiki, lakini ukweli ni kwamba majibu yote unayo ndani yako. Kwa hiyo ukijifunza kujisikiliza, unaweza kujiepusha na mambo mengi mbalimbali mabaya ambayo yanaweza kukuumiza, ama unaweza pia ukanufaika na vitu vizuri kupitia ile nguvu ambayo uko nayo ndani. Kwa wewe ambaye unapokaa chini na kuanza kutafakari juu ya safari, pengine unakwenda kumtembelea mtu yoyote yule, ama unataka kwenda labda kama ni kwenda kununua bidhaa fulani kwa ajili ya biashara, lakini mara ghafla ukaanza kuona kunakuwa kuna uzito ndani yako. Kila ukikaa ukitafakari unaona hii safari ni kama ina shida. Kifupi unakuwa mzito hata kufanya maandalizi yoyote. Jichunguze mara mbili mbili juu ya hiyo safari yako ambayo unataka kwenda. Na watu wengi watashuhudia hili ambalo ninalizungumza hapa. Wengi ambao walipuuza hiyo nguvu ambayo ilikuwa inawaletea uzito, basi wengi wao waliangukia kupata matokeo ambayo ni mabaya. Sasa nakwenda kufafanua hili jambo. Inatakiwa hili jambo ujichunguze wewe mwenyewe binafsi, kwa sababu unajijua vizuri. Kuna baadhi ya watu wengine, nikianza na ishara tu hizi, ishara labda nitaanza zile rahisi, labda miwasho katika mikono. Kuna baadhi ya watu ambao yeye akiwashwa mkono wa kushoto, basi yeye atatoa pesa. Akiwasha mkono wa kulia atapokea pesa. Kuna mwingine akiwashwa mkono wa kulia atatoa pesa. Kuna mwingine akiwashwa mkono wa kushoto atapokea pesa. Kwa hiyo hivyo inakuwa ni vice versa tofauti. Inatakiwa ujichunguze mwenyewe taratibu jinsi ambavyo ishara zinavyokuwa zinakutokea kwenye upande wa macho, sehemu mbalimbali katika mwili wako, ni kitu gani ambacho kinatokea ukilinganisha na yale ambayo huwa unasikia yanazungumzwa. Je, wewe upande wako wa kulia na kushoto ni wapi ambapo wewe unapata ishara nzuri ama ni wapi ambapo unapata ishara mbaya? Ndipo ambapo utajua majibu sahihi ya hiki kitu ambacho nakwenda kukuelekeza hapa sasa hivi na nakwenda kukufundisha hapa sasa. Kwa hiyo tayari umeshajichunguza na umeshajitambua kwamba kati ya upande wa kulia na kushoto ni upi ambao unakuwa mzuri, ni upi ambao unakuwa mbaya kwako. Kama umeshajichunguza tayari, kitu ambacho nakwenda kukuelekeza sasa, utakuwa unajua sahihi kwamba upi ni mzuri na upi ni mbaya. Ninasema hivyo kwa sababu ninaweza nikaongea upande, lakini mwingine akakwambia kwamba mi upande fulani ukiwa hivi ndo ukiwa kulia unakuwa mbaya, ukiwa kushoto unakuwa mzuri. Kwa hiyo nakwenda kuelekeza jambo ambalo litakufanya wewe ujipatie majibu bila kuanza tena kuumiza kichwa. Kama unataka kwenda safari yoyote, ile nguvu ya safari ipo ndani yako. Maana kile ambacho kinakuwa ndani yako katika akili yako ndicho ambacho unakwenda kukifanikisha. Narudia tena, iko hivi, kama wewe unataka kufanya biashara na muda wote unakuwa unawaza biashara, na ile biashara unakuwa unaifikiria kwamba hii biashara itakuwa ni nzuri ama itakuwa mbaya. Kile ambacho unakihisi ndicho ambacho yaani ndo nguvu ambayo inakuwa inatumika kwa wakati huo. Sasa nazungumzia kuna upande wa safari. Unapokuwa umeanza kufikiria ile safari, inategemeana na jinsi ambavyo unaifikiria ama unaifeel kwa namna nyingine, ama unaifeel vipi.
Umeanza kuifili kwa uzito ama umeanza kuihisi itakuwa nzito, unahisi wasiwasi, unahisi mashaka, unahisi mitetemo ndani yako mpaka unakosa nguvu. Mara ghafla ukapata ishara ya kuwashwa kwenye ule unyayo chini, ukawashwa upande wa kushoto chini. Mara nyingi sana hiyo safari unayokwenda haitokuwa vile ambavyo wewe ulipanga. Unaweza ukafika sawa, ukafanikisha kufika, lakini inawezekana njiani ukapitia vikwazo vingi sana na ukafika pale, lakini ukafanikisha kwa kiasi ambacho kikawa kidogo. Ama usipate vikwazo vyovyote njiani, lakini kufika kwenye eneo lenyewe, kile kitu ulichokusudia kisifanyike vile ambavyo wewe unataka. Kwa hiyo inatakiwa upate angalizo kwa hiyo safari yako ambayo unataka kwenda kwa wakati huo. Nitakuja katika ishara ya pili. Ishara ya pili kwa wewe ambaye unataka kusafiri, mara ghafla huwa huna uoga kabisa wewe wa safari. Safari inapokuja kwako unaona tu ni jambo la kawaida, ama pengine ni yule mtu ambaye huwa unasafiri mara kwa mara. Mara ghafla ukaanza kupata tumbo la kuhara, yaani ukaanza kulipata kabisa lile tumbo la, na sio kawaida yako. Safari zako unasafiri vizuri, unasafiri vizuri kabisa, wala huna uoga. Sasa hapa kuna tofauti. Kuna wengine wao kila anapotaka kusafiri ile pressure ya safari, yaani hajazoea sana safari, ama inawezekana kama amezoea, anaanza kukuta mvurugiko wa tumbo. Sizungumzi na wewe, nazungumza yule mtu ambaye ni mzoefu wa safari, ama hata kama sio mzoefu, huwa hana historia ya kuogopa safari. Kwa hiyo ukianza ukapata ule mshtuko, hiyo safari haitakuwa nzuri. Ama umefika kabisa eneo lenyewe kabisa ambalo labda ni airport, ama umefika sehemu ya basi yenyewe, mara ghafla hilo tumbo likakuvuruga ukaanza kuharisha. Hiyo safari kama haina umuhimu yoyote, ailisha, panga wakati mwingine wa safari, kwa sababu inaweza ikakuletea matatizo. Chochote kinaweza kutokea, inaweza ikatokea ajali, ama inawezekana ukapoteza vitu vyako huko vya thamani, ama hata unachoenda kukifanya kisiweze kufanikiwa kama wewe ambavyo umepanga. Sasa nitakuja kwenye ishara nyingine ambayo pia ukiipata hii ishara pia jua safari yako, hiyo safari itakuletea matatizo. Tena direct utaweza kabisa hata kupata ajali. Ikitokea unataka kusafiri, wakati unafanya maandalizi ya kusafiri, unapokwenda chooni ama sehemu yoyote kama ni chooni ama bafuni, ikatokea umeteleza ndani kwenye maeneo hayo, umeteleza kabisa ukaanguka tayari, hiyo safari ina dosari kubwa. Tena dosari lake ni la ajali automatic. Kwa hiyo hizo ni ishara ambazo nimezizungumzia kwa siku ya leo. Ni ishara ambazo ni kubwa sana, na watu wengi sana ambao wamepatwa na hizo ishara wametoa mirejesho ambayo tu ni mikubwa. Narudia tena kwamba huwa inakuwa vice versa, watu wengine inakuwa tu ni zile hali za kawaida. Kwa hiyo unaweza ukasema kwamba labda unataka kusafiri na kuna mtu alikuwa anasafisha bafuni, amemwaga mwaga tu sabuni ya kusafisha vizuri, we umeingia, ama umekuta ganda la ndizi mtu alitupa, umekanyaga, umeanguka. Hiyo sio ishara. Mimi nazungumzia mazingira yawe mazuri, unaingia inatokea kitu kama hicho. Kuna ishara nyingine ambayo pia naweza nikaiongezea. Kama umetoka kabisa, umetoka nje ya nyumba yako, umefika mbele huko, ikatokea pia umeanguka ghafla, yani ulivyoteleza uelewi. Hiyo safari unayokwenda pia inaweza ikawa na shida, ama imetokea umejikwaa, wakati mwingine unashangaa Sio ile kujikwaa nomo, yani umejikwaa mpaka unajiuliza ukiangalia sehemu ambayo umejikwaa hata uelewi. Pia kuna angalizo, sehemu unayoenda inawezekana ikakuletea shida, ukapoteza vitu, ukapata ajali, ama usitimize kile kitu ambacho unakwenda kukifanya. Kwa hiyo hizo ni ishara ambazo ukizipata inatakiwa ujichunguze mara mbili mbili. Ingawa kama utakuwa umependa hili darasa na kuna jambo ambalo umejifunza, ama kweli kuna baadhi ya ishara ambazo ziliisha kutokea katika maisha yako na ni kweli ikaja ikatokea ni hivyo, basi unaweza ukashare na sisi hapo kwenye comment, ama ukaongezea baadhi ya ishara ambazo wewe unazijua na watu wengine pia waweze kujifunza. Na wapendeni sana. Mwisho wa hili darasa pia ndio mwanzo wa madarasa mengine yajayo.